Diogo Jota ni mmoja wa wachezaji wa kiasi kikubwa walioonyesha uwezo mkubwa barani Ulaya, akiwa na kasi ya ufanisi mkubwa wa kufunga mabao na uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali za ushambuliaji. Jota amekuwa mchezaji muhimu sana katika kikosi cha Liverpool cha Ligi Kuu ya England. Makala hii inazungumzia maisha yake kwa kifupi, maisha ya soka, mafanikio yake na mchango wake katika klabu ya Liverpool. Diogo Jose Teixeira da Silva anafahamika zaidi kwa jina la Diogo Jota. Alizaliwa tarehe 4 Disemba 1994 katika jiji ya Marcelo. Alianza kucheza mpira akiwa mdogo katika klabu ya vijana za Ureno, akionyesha kipaji chake tangu mapema. Jota alianza soka la kulipwa katika klabu ya Pacos de Ferreira nchini Ureno mwaka 2014. Uchezaji wake mzuri uliwavutia mabingwa wa Uhispania, klabu ya Atletico Madrid, ambayo walimsajili mwaka 2016. Hata hivyo hakudumu huko kwa muda mrefu kwani alitolewa kwa mkopo kwenda FC Porto na baada ya Wolverhampton Wanderers ya England. Kwa Wolves, Jota alionyesha kiwango cha juu sana hasa walipokuwa ligi ya daraja la kwanza Championship, akiwasilisha kupanda ligi kuu ya England. Umahiri wake wa kufunga na kusaidia mabao ulimfanya kuwa kipenzi cha mashabiki wa Wolves. Safari ya kujiunga na Liverpool mwaka 2020. Diogo Jota alijiunga na Liverpool FC kwa ada iliyokadiriwa kufikia pauni milioni 41. Alijiunga na kikosi hicho chini ya kocha Jurgen Klopp ambaye alimtambua kama mshambuliaji mwenye akili, mbunifu wa kutisha lango. Jota alifunga mabao muhimu mara tu baada ya kujiunga, kuwa akitumiwa kama mchezaji mbadala wa mshambuliaji mkuu kama Mohamed Salah, Sadio Mane na Robert Firmino. Baada ya baadhi ya kuondoka, Jota alijipatia nafasi ya kudumu kikosini. Mafanikio na mchango wa Liverpool: ameshinda kombe la FC Carabao na Community Shield akiwa na Liverpool. Ameshiriki fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya UEFA Champions League na mashindano mbalimbali ya kitaifa. Jota ni mshambuliaji anayeweza kucheza kama winga au namba 9 striker, jambo lililompa Klopp chaguo nyingi kimbinu. Ana sifa ya kuwa mfungaji bora katika mechi muhimu, big game player. Mchango wa timu ya taifa ya Ureno. Diogo Jota pia ni sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Ureno. Ameiwakilisha nchi yake kama mashindano makubwa kama UEFA Euro na Kombe la Dunia. Anaendelea kuwa mchezaji muhimu katika kizazi kipya cha Ureno baada ya enzi ya Cristiano Ronaldo. Amefariki tarehe 3 baada ya kupata ajali ya gari akiwa na kaka yake. Makala hii imeandaliwa na Marietha na kusomwa nami Stella Mdundwa.